Kwanza tunazungumza, tunataka tuseme kwamba viongozi wa dini mbalimbali, yaani viongozi wa dini mbalimbali, tunataka tuambie tu kwamba nchi yetu ama serikali yetu haina dini. Serikali yetu haina dini, ndio. Sasa hapa mashehe wanazungumza, serikali haina dini, mbona viongozi wakipita kwenye uchaguzi wanapita na Biblia? Ndio. Hiyo ipo, huo ni mchakato tu wa serikali. Lakini sasa tunataka tuzungumze kwamba tunazungumza hivi kwa sababu tunataka kuzuia isije kukaonekana kuna ubaguzi wa hapa na pale. Kwa hiyo nataka niseme viongozi, hata leo nilipo hapa kuna viongozi mbalimbali wako hapa wa dini na wengine wanatusikiliza huko walipo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka ni mwaka wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tuangalie sana tunapotumia majukwaa yetu kwa ajili ya kuweza kuunganisha amani ya nchi yetu. Hatutarajii kuona watu wanabadhuriwa kwa udini, kwa ukabila, kwa rangi. Hatutarajii hayo. Kwa hiyo nazungumza na viongozi mbalimbali ambao tupo nao katika nchi ya Tanzania kwamba ni lazima tuangalie uchaguzi wetu uwe uhuru na haki. Kwa kufanya hayo mtakuwa mpo katika kulinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Ni saa 7 huku Ujerumani, sawa na saa 8 huko Afrika Mashariki. Tanzania inakemea sana mmomonyoko wa maadili, hasa kwa kuanzia kwa kutunza vizazi vijavyo siku za mbeleni. Lakini kubwa zaidi tunalozungumzia ni kwamba makuzi haya yanasimamiwaje?
Naam, leo tumepata mada mbalimbali zikiwepo swala la malezi ya watoto. Alikadhalika tumepata Sheikh ametuambia kwamba wanawake wengi wanabaki, ila sisi tuna wanaume tutaondoka. Sasa nitazungumza wale viongozi ambao wameondoka na wengine kauli zao zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hawa jua tayari limesha kuchwa. Kwa hiyo kabla sijaingia hapa, ni wakati nikiwa hapa ikatoka request, bwana Chuma cha Mkuranga amenipa request, anampenda yule mtangazaji wa BBC. Aitwa Ummul Khairi. Na mimi nibahatika wakati alipofariki chombo chao kilikuja kikanioji, kanitafuta sana kwa sababu nilikuwa moja ya sauti ambayo nilikuwa naipenda sana kuizungumza. Basi tusikilize.
Ni saa 7 huku Ujerumani, sawa na saa 8 huko Afrika Mashariki. Tanzania inakemea sana mmomonyoko wa maadili, hasa kwa kuanzia kwa kutunza vizazi vijavyo siku za mbeleni. Lakini kubwa zaidi tunalozungumzia ni kwamba makuzi haya yanasimamiwaje? Nchini Tanzania, waziri mwenye dhamana husika si mwingine Mama Dorothy Gwajima anakemea sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba watu wasitume picha za hovyo hovyo, maana inaharibu kizazi cha leo. Hapa ni maneno mafupi kutoka kwa waziri huyu Dorothy Gwajima. Bado tupo hapa Ujerumani na tumsikilize kiongozi kutoka nchini Tanzania. Waziri Gwajima alikuwa na haya.
Ndugu waandishi wa habari, mpo mpo? Nataka nizungumze na waandishi wa habari, mpo mpo? Sasa nataka niwaambie tu kwamba sisi huku kwenye masuala ya kutunza watoto lazima tuwe makini sana. Ni lazima tuwe makini sana. Kwa sababu unakuta leo kwenye mitandao mtu katuma hiki, mtu katuma hiki. Nawaambia hivi, tutadili na nyinyi. Tutafanya nini? Tutadili na nyinyi kwa sababu hatuwezi tukaachia mitandao mkaanza mnafanya vitu vya ajabu ajabu, mara huyu katuma hichi, mara huyu katuma hichi. Lazima tudili na nyinyi ili jamii yetu sisi kama viongozi tuonekane tunafanya kazi.
Basi tukiwa nchini Tanzania tunaendelea kusikiliza viongozi mbalimbali, na hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa Deutsche Welle mjini Bonn. Lakini hapa tunajikumbusha Tanzania ni mwaka wa uchaguzi sasa, na muasisi wa taifa hili ambaye hapo awali tulisikia maneno ya Sheikh yakizungumza kwamba baadhi ya wasisi hawapo tena nchini Tanzania, sio Tanzania tu bali Afrika Mashariki. Na hapa tunajikumbusha kidogo sauti wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye hatunaye ila mjane yupo nchini Tanzania, Mama Maria Nyerere bado anaendelea kuvuta pumzi anayojaliwa na Allah hapo Tanzania. Tumsikilize rais wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza tunazungumza, tunataka tuseme kwamba viongozi wa dini mbalimbali, yaani viongozi wa dini mbalimbali, tunataka tuambie tu kwamba nchi yetu ama serikali yetu haina dini. Serikali yetu haina dini, ndio. Sasa hapa mashehe wanazungumza, serikali haina dini, mbona viongozi wakipita kwenye uchaguzi wanaapishwa na Biblia? Ndio. Hiyo ipo, huo ni mchakato tu wa serikali. Lakini sasa tunataka tuzungumze kwamba tunazungumza hivi kwa sababu tunataka kuzuia isije kukaonekana kuna ubaguzi wa hapa na pale. Kwa hiyo nataka niseme viongozi, hata leo nilipo hapa kuna viongozi mbalimbali wako hapa wa dini na wengine wanatusikiliza huko walipo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka ni mwaka wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tuangalie sana tunapotumia majukwaa yetu kwa ajili ya kuweza kuunganisha amani ya nchi yetu. Hatutarajii kuona watu wanabaguliwa kwa udini, kwa ukabila, kwa rangi. Hatutarajii hayo. Kwa hiyo nazungumza na viongozi mbalimbali ambao tupo nao katika nchi ya Tanzania kwamba ni lazima tuangalie uchaguzi wetu uwe uhuru na haki. Kwa kufanya hayo mtakuwa mpo katika kulinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Lakini bado tupo nchini Tanzania, na huyu ni muasisi vile vile hayati, naye vile vile hatunaye, ila mjane wake bado yupo nchini Tanzania, na si mwingine mheshimiwa huyu ni Ali Hassan Mwinyi almaarufu kama Mzee Ruksa. Naye wakati kabla ya kuondoka alikuwa na maneno fulani fulani tu ya kudhihirisha kwamba jua sasa limesha kuchwa, naye mwenyewe alijidhihirisha hivi. Tumsikilize. Mie niwashukuru sana na nizungumze tu kwa Watanzania. Mmenialika na mimi huwa naalikwa katika sehemu mbalimbali, ikiwepo kwenye mashindano ya Korani na sehemu hasa zile za kuzungumzia masala ya amani. Umri wangu ni mkubwa sasa, karibia miaka 90 na bado nipo, Mwenyezi Mungu kanijalia, lakini muda wowote ule mimi safari itarejea. Hivyo nataka nizungumze kwamba enyi wanadamu, maisha ya wanadamu ni hadithi tu. Basi tujitahidi kuwa hadithi nzuri, maana hatujui leo na kesho vitabu zetu vitazungumzwaje. Ukiwa hana hadithi nzuri, watakaokuja watazungumza na watafata yale ambayo wewe umeyafanya kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo niwashukuru wanahabari mbalimbali. Nimekaribishwa leo na shekhe nizungumze hivi. Shehe umeniambia nizungumze nini? Niwasalimie, asalamu alaikum. Lakini mwingine muasisi ambaye hatupo naye, naye alituacha, lakini pia tunaye mjane wake, si mwingine
Ni rais wa awamu ya tano ambaye sasa hivi ametuachia mama yetu Samia Suluhu Hassan, naye tumsikilize. Ukiangalia naye vile vile kama alikuwa anakiona kitu fulani mbele, kwa sababu kila siku akipanda majukwani alikuwa anapenda kuzungumza haya.
Kwa hiyo niseme tu kwamba katika nchi yetu tumenyanyaswa sana, na vile vile haya madini ambayo yanasafirishwa nje ya nchi, matani na matani, tungeweza hata kutengeneza shule na mambo yakawa vizuri kabisa. Kuna wakati fulani huwa nafikiria kwamba sisi Tanzania ni masikini kiasi hiko kwamba tunahitaji mtu aje kutuendesha tu kwa sababu yeye ni mtu fulani. Hapana. Na mimi nakuwa mkali hivi kwa sababu nina imani kabisa sisi sio masikini. Kwa hiyo viongozi mbalimbali mjipime na muangalie kwamba Tanzania hii bado tunahitaji kuwa na maendeleo ya kweli. Na nawaambia leo hii tunafanza yote haya, lakini nina imani ipo siku mtanikumbuka, iwe kwa mazuri ama kwa mabaya, mtakuja kunikumbuka tu. Na nasema haya, nitaendelea kuwa mkali katika Tanzania ya Magufuli. Nitahakikisha kila mmoja anayefanya mambo ya ovyo ovyo ni lazima wajibike, na tutatumbuana kweli kweli. Kwa hiyo nimewashukuru hata leo hii wanahabari mbalimbali kwa kuweza kupeleka hata hizi habari, kwa sababu nchi hii ilikuwa shamba la bibi. Kila anayeingia humu anajichukulia tu. Na mimi niwaombe hata mashehe, mtuombee. Hii vita ni kali mno. Mkituombea sisi tutapata nguvu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wanahabari kwa kuendeleza kupeleka habari nzuri tena zenye uhakika. Na kama kuna mwandishi wa habari yoyote yule wanamsumbua sumbua, embo leteni jina lake mtu huyo, halafu mimi nitarara naye mbele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru hata nimemuona Sheikh nani hapa. Wewe unaitwa Sheikh nani? Sheikh Shafi. Umetoka wapi? Upo Tanzania? Mbona kama unaonekana Mkenya hivi au Mombasa, sio wewe? Naongopa ndugu zangu. Sema bwana. Wewe ni mzaliwa wa hapa? Lakini unaishi hapa hapa, si ndio? Endelea kufundisha. Ulishawahi kufundisha madrasa? Walikulipa vizuri? Mwalipe vizuri hawa mashehe bwana. Wanao kama mnaweza unajua kuna wakati fulani kama mnaweza kutoa ada mabilioni ya fedha au mamilioni, leo shehe wa madrasa hata ile shilingi 20,000 na washinda. Ndugu zangu, tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo nikisema haya nafikiri mnaelewa vizuri sana. Sheikh Michael, mimi nakushukuru. Hata juzi pale nilikuona umesema kama watu wanataka kufanya maulidi, mikeka hii na mambo mengine utafanya kwa miezi mitatu, si ndio? Kwa moyo mmoja, uachaji hata hela. Karibu Ikulu Dodoma, nitakukaribisha kule na mimi nitoe mchango wangu. Baada ya kusema hayo niseme takbir. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Ehe, mna deni?